Bila shaka mtazamaji, ni saa 7 kamili saa za Afrika Mashariki kutoka hapa katika chumba cha matangazo. Karibu kwenye taarifa za TV47. Mie ni mtangazaji wako Paul Kirobi, tuandamane hadi tamati. Mgomo wa madaktari katika kaunti ya Kiambu umeingia siku ya 107, hali ambayo imewalazimisha wagonjwa wengi kutafuta huduma za afya katika hospitali binafsi. Akizungumza, Bill Muriuki ambaye ni katibu wa muungano wa madaktari KMPDU amesema kwamba gavana wa Kiambu amekataa kukutana na madaktari ili kushughulikia matatizo yaliyoibuliwa na wahudumu wa afya. Kutokana na hali hiyo, wakazi wameanzisha hatua ya kukusanya sahihi katika kaunti hiyo ili kuwasilisha ombi kwa serikali kuu kushughulikia swala hilo la afya.
Medical doctor strike in Kiambu County, which is over 100 days and counting, to the detriment of the patients. One month ago in Kiambaa constituency, during a citizen engagement, courtesy of International Commission of Jurists, ICJ, the poor status of Kiambu hospitals was raised. Once we collect the petition, we are going to present this petition to the national government executive, of course, which is headed by the president.
Statistics that were given by WHO, one doctor in Kiambu County was seeing an average of 11,000 people. Anafaa kuona the max 6,000 people. This is a burden to the doctors who are there.
And we are calling upon the county government and the Doctors Union not to politicize this process of the medical care.
Kutoka maeneo hayo kwingineko ni kwamba hali ya usafiri imetatizika kwenye barabara ya Ruiru Isiolo baada ya wakazi kufunga barabara hiyo wakilalamikia utovu wa usalama eneo hilo. Hii ni baada ya mifugo wao kudaiwa kuibwa mara kwa mara. Mwaluse Meshak na kina cha taarifa hii.
Kwenye maandamano haya, wakazi wamefunga barabara hii ya Ruiru Isiolo wakilalamikia utovu wa usalama eneo hili, huku wakidai kuwa mifugo wao wameibwa na wakazi wa Samburu. Katika maandamano haya, wenyeji wameitaka serikali kupitia Wizara ya Usalama kuangazia suala hili na kuwatafutia suluhu ya kudumu ili kukomesha wizi wa mifugo eneo hili. Wakiongozwa na mwanaharakati wa Meru Mike Makarina, wakazi hao wameshtumu waziri wa usalama Kipchumba Murkomen kwa kuzembea kazini pasi na kutatua changamoto wanazokabiliana nazo.
Focus kwa Murkomen. Wacha kusunguka Murkomen na tu interview ya akina mama kwa station, kuja mahali shida yetu iko.
Kwenye maandamano haya, wakazi wenye ghadhabu wamefunga barabara hii kwa mawe na matawi, huku wakikabiliana vikali na maafisa wa polisi waliofika hapa kutuliza hali.
Mboma yangu iko hapa tu. Walienda na ng'ombe kitu saa 3 na dakika 16.
Ng'ombe zaidi ya 100 karibu na 200 na mbuzi zaidi ya 25 ambaye kuna mlima ambao wanaficha ng'ombe mahali hapo na iko kwa conservancy area.
Wakazi hao wamewalaumu maafisa hao wa polisi kwa kuzembea kazini na kulifumbia suala la wizi wa mifugo macho. Wamedai kuwa malalamishi yao hayasikilizwi wala kutiliwa maanani.
Mpaka leo ni siku 9, hakuna ripoti yoyote tumepata na hakuna hatua yoyote imechukuliwa.
Na kama serikali inataka tujue wako serious, shika huyo mtu wa conservancy.
Akithibitisha kisa hicho, naibu kamishna wa Buri kaunti ya Isiolo amewaomba wakazi hawakuwa na subira, huku uchunguzi ukianzishwa na mikakati ya kurejesha mifugo hao ikiendelea.
Ili tuweze tukae chini tufanye vile ng'ombe tafuata wapi. Sasa mimi unajua sina uwezo wa kupanda ile milima. Si unajua kifaru yangu ni hii tu ili.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Asante sana Mwaluse Meshak kwa taarifa hiyo. Takriban wakulima 40 katika eneo la Mau wamepata mafunzo ya kilimo mseto kinachozingatia utunzaji wa mazingira Elementaita katika kaunti ya Nakuru kwa hisani ya shirika la Seed Savers na lile la WRI. Wakulima hawa wakitarajiwa kufikia wakulima 500 eneo hilo la Mau ili kuweza kukabili mabadiliko ya hali ya anga. Mike Kialo na taarifa hii kamili.
Sasa inakuwa folia.
Ni mafunzo ya kilimo cha kipekee kwa wakulima eneo la Mau. Mafunzo haya yakijikita katika kilimo cha chakula na cha kutunza mazingira, hasa katika upanzi wa miti ili kutengeza mazingira waliomo katika maeneo ya Mau, Mariashoni, Mauche na maeneo mengine kwa kutumia njia asili.
We have been able to lay a good ground on how to train farmers in a proper way and training them in a practical, simple way where they can understand practically how they can go back home And train other communities. So for this work, we are targeting to train over 500 farmers.
We realize that other than protecting ecosystems, farmers need to have sustainable food. And as part of that process, we are now training farmers on sustainable approaches to produce their own food.
Mafunzo haya yakitarajiwa kuwapa wakulima ufahamu wa kujitengezea mbegu za nafaka ambazo ni salama kwa upanzi wa chakula na miche yenye manufaa.
As part of our training today, we have brought together restoration champions and farmers that are being supported to grow trees under the TerraFund project. And we have brought them to build their capacity to produce food sustainably through agroecology.
Aidha, mashirika haya yanapania kuwajumuisha wakulima wanaume kwa wanawake ili kuhakikisha jinsia zote zinajumuishwa bila kutelekezwa.
We shall be able to do research with farmers with the support of WRI, be able to document how effective agroecology is as a way of ensuring that we have sustainable livelihoods. And when we start talking about sustainable farming, we cannot ignore the seed. What seed are we using?
Mimi nitakapokuwa na hiyo ujuzi hapa, naenda kwa nyumbani mashinani, naanza kuwashare na hao watu wengine, wakulima wenzangu, jinsi ya kuhifadhi mazingira, kwa sababu hii kilimo ni kupanda miti, na miti ni yenye itakuwa chakula, na pia miti yenye italeta mazingira mzuri nyumbani, kwa sababu siku hizi kumekuwa na ile hali ya tabia nchi.
Ubora wa chakula ukiwa ni nguzo hasa kwa afya ya mwanadamu, wakulima wanaendelea kupata mafunzo ya kilimo kinachozingatia mwingiliano wa chakula ili kukabili utapiamlo hasa kwa watoto.
We are trying to advocate the issue of agroecology, whereby you can have different sources of foods from your farm, which can actually help us also combat the issues of nutrition in our county. And that is going to reduce so much in terms of the billions of money we are using to also combat these nutritional issues we are having in our county.
Mike Chelo, TV47.
Mbali na taarifa hiyo, asante sana Mike Kialo. Mwanaume mwenye umri wa miaka 26 na mpenzi wake wamefariki kufuatia mkasa wa moto uliozuka usiku wa kuamkia leo katika kijiji cha Muthure, eneo bunge la Kabete katika kaunti ya Kiambu. Kwa mujibu wa wakazi, moto huo ulizuka wakati wawili hao walikuwa wamelala na kuenea kwa kasi kutokana na upepo mkali uliovuma usiku huo. Wakazi wameeleza kuwa juhudi zao za kujaribu kuwaokoa na kuzima moto huo hazikufua dafu kutokana na ukubwa wa moto na hali ya hewa. Kamanda wa polisi wa kaunti ndogo ya Kabete, Peter Kimotho, amethibitisha kutokea kwa mkasa huo na kusema kuwa uchunguzi umeanzishwa ili kuweza kubaini chanzo cha moto. Aidha, Kimotho amewataka wakaazi kuwa na subra huku maafisa wa usalama wakiendelea na uchunguzi huo. Miili ya marehemu imepelekwa katika chumba cha kuhifadhi maiti cha Thogoto.
Wa hii kijiji walijaribu, wa hii Muthure village walijaribu sana, lakini moto ikawa kubwa. Kijana alikuwa aokolewe, lakini kabla hajaokolewa akarudi nyuma kidogo aokoe msichana. Sasa moto ikawa kubwa sana, ikawa shida.
Hii moto kulipatikana moto kwa hii nyumba na hii nyumba ikachomeka. So tulikuja hapa na tukajaribu sana vile tuwezavyo kutoa hii moto, lakini hatukuweza kwa sababu wakati zimamoto ilikuja barabara ilikuwa kidogo, so tukajaribu kuingilia side ya juu ikakataa, tukaingilia chini ikakataa, lakini watu wa hapa walijaribu sana kwa sababu walikuja na madoo, tukajaribu na moto ikazima kidogo, lakini watu wa zimamoto ilikuja ingine na tukaweka sasa hiyo pipe mbili ndio iliweza kuingia hapa na tukazima moto.
I think ni mashamba venye ilikuwa imegawa, but they need to come in and then to make sure that anything that happens, it's easy. People will be saved and buildings will be also saved.
Pesa watu wawili wale walikuwa pale ndani, ambaye mmoja ni kijana ya mzee mwenye hiyo mboma na msichana mwenye mpaka saa hizi tunajaribu kutafuta alikuwa ni nani. So tunaomba wananchi watulie, tuendelee na uchunguzi, maana hatua imechukuliwa.
Mbali na taarifa hiyo, huku serikali ikilenga kukomesha visa vya ukeketaji kufikia mwaka 2030, wanahabari katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambayo ni miongoni mwa kaunti 22 ambazo bado visa hivyo vinaendelea, wameshirikishwa katika mapambano dhidi ya ukeketaji ambao ni aina ya dhuluma za kijinsia zinazowalenga kina dada na kina mama. Kwa sasa tunaungana naye mwanahabari wetu Fabian Kibet ambaye yuko mjini Iten akizungumza na wadau wa maswala haya. Fabian.
Naam, asante sana Kirobi na kupata kwa njia shwari katika mji wa Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet. Na leo niko na washikadau mbalimbali wanaohusika na vita dhidi ya ukeketaji katika kaunti hii. Haswa wao wameelekeza vita yenyewe katika kaunti hii kuona kuwa imeweza kukamilika ama kumalizwa kabisa kwa miaka 5 zijazo. Kumbuka kwamba serikali inapigania kumaliza vita ukeketaji kwa miaka 5 zilizopita zijazokuja. Pengine tu nipate kusikia kutoka kwao watueleze. Jambo la kwanza tu ningependa ukianza kwa majina tuambie, leo mko katika eneo hili mnashirikisha wanahabari, mambo ni nini?
Asante sana ndugu, jina langu ni Masese Kemunje. Mimi ni ofisa mtendaji katika shirika la Center for Enhancing Democracy and Good Governance. Katika dunia kuna commitment ya kumaliza FGM ama ukeketaji by 2030. Kwa hivyo tuko hapa kushikana mikono na wanahabari katika miaka 5 ijayo tuweze kufanya mikakati kabambe ya kuhakikisha kwamba tumebadilisha na tumeondoa dhana hii potovu, tamaduni hii potovu. Na tuko hapa kushirikiana na UNFPA pamoja na Novo Nordisk ambao ndio wanatuwezesha kufanya hii kazi.
Pengine tu swali moja tu ndio nipate kusikiza kutoka kwa mratibu. Inafahamika kuwa kaunti ya Elgeyo Marakwet ni moja za kaunti ambazo bado visa vya ukeketaji bado inaendelea. Mbona wanahabari haswa?
Tunahusisha wanahabari kwa sababu wao ndio wako na uwezo wa kuwasilisha habari mashinani na haswa habari ambayo inaweza kufanya jamii ibadilishe mtazamo na msimamo wao kuhusu tamaduni hii potofu. Wanahabari mashinani wako na njia ambayo wanaweza wasilisha hii ujumbe na kuwasurutisha jamii na pia serikali kutekeleza mikakati kabambe itakayoondoa the anchors for FGM.
Asante sana. Wacha tupate kusikia Kirobi kutoka kwa mratibu anayesimamia masuala ya wanahabari katika kaskazini mwa bonde la Ufa. Pengine tu Bwana Mecha, leo wanahabari wameshirikishwa katika vita dhidi ya ukeketaji. Je, unaona ni njia muhimu?
Asante. Jina langu ni Mecha Joseph. Nafanya kazi na Baraza la Vyombo vya Habari nchini Kenya, Media Council of Kenya. Hii leo tumekuwa na kongamano ambalo limeleta pamoja washikadau ambao wamejikita katika ile hali ya kutetea haki za mtoto mwanamke, kuhakikisha kwamba wanawake hawatakeketwa. Kwa sababu ni kampeni ambayo imeanza na lengo letu kuu ni kwamba kufikia mwaka 2030 tukue kwamba tumehakikisha kwamba hakuna ukeketaji katika jamii. Ni swala ambalo kidogo limejitokeza kuwa donda sugu kwa sababu bado linafanywa kisiri, japo kwamba mashirika kadhaa yamejitokeza kutetea haki za mtoto mwanamke na wanawake kwa ujumla, bado swala hili linaendelea kufanyika. Kwa hivyo tumeonelea ni vizuri pia wanahabari waweze kuhusishwa katika swala hili, kwa sababu wao ndio watakuwa kama sauti ya mnyonge, sauti ya wale ambao wataweza kuongea kwa kibinafsi. Kuna wale ambao wanalazimishwa kukeketwa, kuna wale ambao wanapitia trauma, afya ya kiakili kidogo inaathirika kwa sababu ya hali ile ya kushurutishwa kuweza kufanya ukeketaji. Kwa hivyo wanahabari wako na jukumu kubwa sana la kuhakikisha kwamba katika habari zao, katika program zao, katika kazi yao tu kwa ujumla, wanaweza kuhamasisha jamii kuhusu madhara ya ukeketaji. Kupitia kuhamasisha jamii, basi mwananchi ataweza kuelewa kwamba hii dhana ama tamaduni kama hizi zinaathiri mtoto msichana haswa kiafya na ile afya ya kiakili pia.
Shukrani sana ndugu yangu, kwa sababu ya muda tu Kirobi, wacha tusikize kutoka kwa mmoja tu wa mkazi katika kaunti ya Elgeyo Marakwet ambaye ni mzee. Yeye pia amesema anapigania, ako kwa hizi harakati ya kumaliza ukeketaji kwa miaka kabla ya mwaka wa 2030, I mean. Ukianza tu kwa majina tu, ningependa tu tueleze, wazee mara nyingi wanajukumika katika maswala kama haya. Kwenu kama mwanaharakati ama wewe binafsi umefanya nini kuhakikisha kuwa ukeketaji umeisha katika jamii?
Basi asante sana ndugu yangu mwandishi wa habari. Mimi kwa majina naitwa Thomas Murkomen. Mimi ni Marakwet, natoka Kapyego. Nimeona ukweli kwa hii mkutano tunaenda yote ni mbaya, kwa sababu mtoto akikeketwa saa ile anajifungua anakuwa na shida wakati anajifungua. Anajifungua kwa shida kubwa, na hata kukaa kwake hakai kama msichana ako na huru. So tumekubali kabisa kama sisi wazee na jamii tuachane naye na tukae kama vile Wakenya wengine wanakaa.
Asante sana kwa muda wako. Kirobi, ukikumbuka kwamba hawa ni baadhi tu ya wasee wenye wamesimama nyuma yangu, wao wenyewe wamejitolea kupigania haki ya mtoto msichana na pia mama. Kirobi, kwa sababu ya muda, hii ni taarifa ambayo tunafuatilia, pengine saa 7 ama jioni tutakuwa tumepata uhakika na maoni ya wanahabari kuhusu kile ambacho wangependa kufanya ili kumaliza ukeketaji katika kaunti. Kutoka kwangu Kirobi, narekesha kwako. Mimi ni Fabian Kibet.
Asante sana Fabian Kibet ukiwa maeneo ya Elgeyo Marakwet kwa kutupasha taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba vijana na wamiliki wa biashara ndogo katika kaunti ya Isiolo wamehitimu katika mafunzo chini ya mpango wa kitaifa wa Chanuka Jipange unaolenga kuwawezesha kuongeza kipato kupitia ubunifu wa thamani na utambuaji wa fursa mpya, ambapo zaidi ya vijana 300 walihudhuria. Mwanahabari wetu Juliet Kimien na taarifa zaidi.
Inaweza wasaidia aje?
Zaidi ya vijana 300 katika kaunti ya Isiolo wamehimizwa kubeba jukumu la maisha bila kulaumu serikali au familia ili kujitengenezea nafasi za ajira, huku afisa mkuu mtendaji wa mpango wa Chanuka Jipange Eunice Mboro akisisitizia haja ya kutochagua wala kubagua kazi katika sekta mbalimbali, kwani ni muhimu kwao kutambua fursa kupitia sera za serikali.
One of the way to spot a business opportunity is to listen to what are people complaining about. Let's not close our mind, be boxed that because you went to university or because you went to college, you must do this particular work. And you realize you will only make money if you add value, or rather, whether it is services you offer. If you're a painter, how can you improve or how can you stand out so that then you're paid more?
Kwa upande wao, wanabiashara waliohudhuria mafunzo haya wameeleza jinsi watakavyonufaika, huku Martin Kariuki akisema kuwa ni muhimu kwa wanabiashara wote kukubali mawazo mapya ili kukuza biashara zao.
Kuanga na vitu nyingi sana ambazo naweza fanya pale kwa workshop yangu, lakini si shukuriagi ikiwa kitu ya maana sana. Hivyo sasa kulingana na masomo ya leo nitaweza kujiinua kupitia zile materials ambazo niko nazo pale.
Kitu nimesoma katika mafunzo ya leo, nimesoma juu ya kubadilisha mindset yangu, kuwa willing ya ile biashara ninafanya. Nisifanye tu ni kwa sababu ninafanya, lakini kuwe inatoka ndani yangu, na pia kuwa focus nikijua niko na lengo mahali nataka kufika.
Hiyo ndio ile shida mingi sana tuko nayo Kenya, sababu tuna most of the times tunangoja the white collar job ambayo mara mingi haitapatikana. So ni sisi wenyewe tujitume, tujihakikishie tunaanza. Si lazima uanze mbali sana. Kuna so many opportunities. Bora tu umesikiza, umejua ni wapi kuna gap, then from the gap unakuja sasa kumaliza hiyo gap.
Kwa sasa hali hii inachukuliwa kama hatua chanya ya kuwawezesha vijana na jamii kwa jumla, kwani italeta suluhu za kiuchumi na kijamii zinazojengwa kutoka kwenye rasilimali zilizopo. Nikiripotia TV47, mimi ni Juliet Kimwe.
Asante sana Juliet Kimwe kwa taarifa hiyo. Miaka mitatu baada ya Rais William Ruto kuingia uongozini, bado hisia kinzani inazidi kutolewa hasa miongoni mwa vijana kuhusiana na mkataba ambayo Rais William Ruto alitia na vijana mwaka 2022 katika uga wa Nyayo. Hebu tuungane na mwandishi wetu wa habari tusikilize kauli ambazo wananchi wanatoa.
Naam, shukran tena sana Paul Kirobi na kupata vyema hapa katika kaunti ya Meru, na bila shaka kuhusiana pia na mada ya siku ya leo kuhusiana pia na ahadi ambazo serikali ya Kenya Kwanza ilitoa wakati wa kampeni zao ili kuweza kutekeleza kwa vijana. Nataka kuungana pia na vijana hapa kutoka kaunti ya Meru waweze kutoa hisia zao kuhusiana pia na serikali hii ambayo imedumu kwa sasa zaidi ya miaka 3 mamlakani. Labda tutaweza kuanza na mmoja hapo, utuelezee majina yako kamili na utuelezee labda serikali hii unaitambua kivipi kwa maendeleo hasa upande wa vijana.
Ni kweli serikali ilifanya ahadi mingi sana kwa vijana wakati walikuwa na siasa za mwaka wa 2022, ambapo waliahidi vijana mambo mingi sana mpaka kwa leo hawajatimiza. Moja wapo kuna uunganishaji wa mitandao nchi mzima. Hiyo serikali imeferi kabisa, kwa kuwa walikuwa wamesema vijana watakuwa wanafanya kazi wakiwa nyumbani mwao, wakiwa wanafanya nchi za nje, lakini pamoja na hakuna mtandao wameweza kuunganisha. Vile vile walisema watainua vijana wa bodaboda watoe chini kuelekea juu, lakini bado naona vijana wa bodaboda wanateseka mbaya sana, ambao ni mmoja wapo za zile ahadi serikali ilipeana ambazo hawajatimiza. Mpaka saa hii serikali iko kwa uongozi kwa miaka 3 na hawajatimiza hii maneno yote. Iwapo tumewapea hii miaka 2 imebaki, kama watatimiza, vijana ndio wako na kura mingi na tuwatamia kwa ndebe.
Naam, asante sana kwa kauli yako. Labda tuweze kusikia pia na kiongozi wa vijana kaunti ya Meru, labda kwa maoni yako unahisi labda serikali imepiga hatua katika utekelezaji wa ahadi za vijana tangu ingie kwa mamlaka? Labda unaweza toa kofia kwa sababu ya asante sana. Naam.
Asante sana. Mi naitwa Dominic Kiremi, mi ndiye rais wa vijana hapa Meru County. Nashukuru sana kwa maana ile kitu nitasema kuhusu hii serikali ya Kenya Kwanza. Wakati serikali ilikuwa inaanza kulikuwa na changamoto kidogo hapa na pale, lakini saa hii naona serikali imeweza kufunga zile loopholes na naona saa hii serikali inaendelea vizuri hasa kwa vijana. Naweza sema saa hii ile kitu ilikuwa inaumiza vijana kabisa ni ukosefu wa kazi, na saa hii naona serikali inajitahidi juu chini. Kuna huu mradi wa affordable housing ambao umeweza kuajiri vijana wetu wale kwa ile sekta ya construction. Pia nimeona serikali imetoa wito kwanza hii ya president ambayo amesema kutakuwa na internship za wale vijana ambao wamefanya maneno ya kompyuta, na saa hii tuko cohort 9 na hii cohort 9 ina target vijana 400 Kenya mzima. Tumekuwa na cohort 8, tumekuwa na cohort 7 na vijana wanaendelea kupata kazi, kupata ajira na wanaweza kujidumu kimaisha na kujiendeleza. Kwa maneno ya mambo ya vijana wa bodaboda, maboga, naona serikali inaenda kuwainua. Kama hapa Meru County serikali imeahidi na pia masoko zimeanza kujengwa mingi ili wale mama mboga waweze kupata pahali pazuri pa kuuzia bidhaa zao na waweze kupata mapato yao vizuri. Watu wa bodaboda, nimeona serikali imeleta pia electric bikes ambazo pia hapa Meru County uliona governor akizizindua, zimefika hapa. Kwa hivyo inaenda ikisaidia, kwa maana kama mafuta itapanda, hapa tuko na solar bikes, tuko na bikes ambazo zinaweza chanjiwa. Mimi naona serikali iko sawa, na hii serikali yetu ya Kenya Kwanza tukipea muda, maneno inaenda ikibadilika kila wakati. Tukipea muda before tuweze kupiga kura mwaka wa 2027, naona serikali itakuwa imekamilisha zile ahadi zote ambazo ilipea wananchi, na serikali ya Kenya Kwanza itaweza kurudi tena ndio kuendeleza kazi nzuri ambayo wanaifanya. Asante.
Naam, shukran tena sana. Ni kauli tu za vijana kutoka hapa kaunti ya Meru ambao wanazidi kutoa himizo kwa serikali, wengi wakisema inafanya kazi nzuri na wazidi kufanya ama kutekeleza ahadi ambazo zimebaki kwa vijana, huku wengine wakionekana pia kukosa imani na serikali hii. Sina la ziada. Jina langu ni John Java Kiania, tarejesha kwako Paul Kirobi kwa mengi zaidi.
Naam, asante sana John Java Kiania kwa taarifa hiyo. Kwingineko ni kwamba Rais William Ruto leo amezindua rasmi ujenzi wa eneo maalum la kiuchumi SEZ katika mji wa Vipingo kwenye kaunti ya Kilifi. Hafla hiyo imehudhuriwa na gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro pamoja na waziri wa madini Hassan Joho. Rais William Ruto ametangaza kuwa serikali itawekeza dola bilioni 3 za Marekani katika mradi huo. Fedha hizo zitasaidia kuimarisha miundombinu ikiwemo barabara, umeme na kuendesha mageuzi ya viwanda eneo hilo. Kwa sasa tuelekee huko moja kwa moja tumsikilize gavana wa Kilifi Gideon Mung'aro.
Redefine Africa's role in the global investment landscape.
Your Excellency. Ladies and gentlemen, as we close, let us carry forward the spirit of this forum. Let us live not just inspired, but committed to act, to invest, and to build. Together, we can make Kenya the continent's premier destination for investment, and Kilifi stands ready to play its part. Thank you very much. Your Excellency, let me take also this opportunity to, I know we are concerned of time, I want to ask the political leaders that we'll have an opportunity after here, as the day with the president for us is long, we'll speak somewhere else. But allow me, Your Excellency, for me to acknowledge all the leaders who are present. I'll start with my colleague from Mombasa, Governor Abdulswamad Nassir. We'll have an opportunity later, Governor. You know where we are going is where we belong most, all of us here. So we'll have an opportunity to speak there. Gertrude Mbeyu, the County Member of Parliament for Kilifi, the Honorable Katana Paul, the Member of Parliament for Kaloleni, the Honorable Amina Mnyazi, the Member for Malindi, the Honorable for Rabai, sorry, the MP, the Honorable Owen Baya, who is also the Deputy Party Leader of the Majority in the National Assembly and the MP for Kilifi North, the Honorable Mishi Mboko, and all the members from Kilifi County. Can you just raise your hands, the team from Kilifi County. Asanteni sana and karibuni sana Kilifi. And before you leave, please you take your time, spend some, like the person invited me here earlier said, we have a lot to do. And maybe you'll get a new idea for a new investment. So just hang around till for a few days and spend a bit of money and enjoy the Kilifi hospitality. Let me take this opportunity, Your Excellency, to now invite the Minister for Industrialization, the Honorable Lee Kinyanjui, to speak and invite you. Thank you very much.
Thank you very much, Governor Mung'aro. Your Excellency, President of the Republic of Kenya and Commander-in-Chief, President of the Afrexim Bank, all invited guests, my colleague, Cabinet Secretaries, and all leaders here present. Good afternoon. Allow me to take this opportunity first to thank the President for a well-dedicated time to articulate our industrial agenda. No country in the world ever developed by accident. Every country that ever developed had to think through, and some of the steps you have said here are part of that. I want to echo the words of one of the panelists here who also said that the structure of colonization made the colonies the source for raw materials. So deliberate was that structure that 60, 100 years later, we have remained loyal to that. So for us to break that, there must be dedicated thinking, both at the continent level, at the country level, and a conversation among leaders on how we can align. Your Excellency, I want to remind you of an experience we had with one of our industrialists in a place called Nyahururu. He fabricated a vehicle, innovated, and because it would go on the road, he went to register it with our KRA. But the first document he was asked is the import bill, because it was not anticipated that a vehicle would be made in Kenya. So the structure that made or reduced Africa to be just a producer of raw tea, raw coffee, sisal, and other places where it would be developed remains intact. And therefore, I want to salute you for both being a champion and also allowing Kenya to be responsive to investor needs. All the investors, including Afrexim, thank you for believing in Africa. And I want to say, on the agenda of industrialization in Africa, we will rely more on Africa solutions. If Africa is to rise, We need more of the Professor Oramas who believe in the continent and who know that for us to stop the migration of our young people across the Mediterranean, something must be done here. Lastly, I want to congratulate our governors, Mung'aro and Mombasa Sheriff, for being responsive to the investors we have sent here, including yourself, processing all the necessary documentation, compliance, and all that is required for the investors to be here. And I want to echo those who have spoken before me that now more than any other time, it is time for industry. It's time for us to work with the industry, the people, investors, the financial players, so that we can be able to move forward. With those few comments, I want to end it there and once again to salute everybody. And I think going by what the President has already said here, we have agreed there is nothing more to add. May God bless you all.
Another round of applause for CS. And with that, we will end with the national anthem. But before that, Your Excellency, allow me to invite you on stage with the panelists for a quick photo opportunity. The panelists that were on stage, together with the CS Trade and PS Trade, to kindly come on stage. Governor Kilifi, to just come on stage for a quick photo.
Naam, na shughuli hiyo ikiendelea katika maeneo ya pwani ambapo tumeona baadhi ya viongozi wakizungumza kuhusiana na ziara hiyo ya Rais William Ruto. Hebu tusikilize kile ambacho Rais William Ruto alisema hapo awali.
This is an important opportunity for Kenya to be part of the global value chain of manufacturing, to be part of the industrial and manufacturing value chain of the world. And it is because there is greater belief in our country. There is going to be an investment in this special economic zone in Vipingo of $3 billion. And I have friends here from Afrexim Bank, from Arise, and from our own local investors, people who are going to work together to unlock the potential, the manufacturing and industrialization potential of Kenya, because we want to position Kenya as the gateway to the bigger market of Africa under the Africa Continental Free Trade Area. We have 1.5 billion people in this continent, and the industrial manufacturing capacity of the future is moving from elsewhere into this continent. And we want Kenya to be the first port of call as those industries are relocating from wherever they are relocating.
Bila shaka mtazamaji, ndio kauli yake Rais William Ruto akiwa katika kaunti ya Kilifi ambapo amekutana na viongozi kadha wa kadha. Dakika 33 imekatika baada ya saa 7 kamili. Wacha tuchukue mapumziko mafupi, lakini tukirejea tunakuja na mengi zaidi, kwa hivyo usibanduke.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up.
When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your
Naam, karibu tena mtazamaji, nizidi kukupasha mengi zaidi. Polisi wamenasa bangi na pombe haramu katika maeneo tofauti yakiwemo Kisii, Thika na Ruiru. Katika kaunti ya Kisii, bangi na pombe haramu aina ya chang'aa zimenaswa huku washukiwa wawili wakikamatwa miezi miwili tu baada ya kuachiliwa. Vilevile katika mji wa Thika, bangi ya thamani ya shilingi milioni 10 ilinaswa ndani ya gari la kifahari, na katika mtaa wa Ruiru makasha 138 ya pombe bandia yamenaswa.
Polisi wanaonekana kuvalia njuga vita dhidi ya mihadarati na pombe haramu katika maeneo tofauti nchini yakiwemo Kisii, mji wa Thika na viunga vya Ruiru. Katika kijiji cha Nyankongo, Kitutu Central, kaunti ya Kisii, saa 7 mchana iligeuka saa ya kamata kamata, huku washukiwa wawili waliokuwa wakifuatiliwa kwa muda wakitiwa nguvuni. Magunia 3.5 ya bangi na lita 20 za pombe haramu aina ya chang'aa kunaswa, na mzigo huo hatari unarejea kwa wale waliokamatwa miezi miwili tu iliyopita. Ni kama hawakujifunza au labda biashara ni tamu kuliko hatari yake.
Wa saa 7 kamili tuliweza kupata habari ya kwamba mtu yule ambaye alikuwa kwa rada yetu ya polisi na ambaye anahusika na uuzaji na usambazaji wa mihadarati na pia pombe haramu katika area yetu hii ya Kitutu ameonekana. Sisi kama walinda usalama tuliweza kumvamia, na ukweli ni kwamba tumempata na bangi nyingi ambayo ni zaidi ya gunia 3.5. Vile vile tumeweza kumpata na lita 20 za pombe haramu ambayo ni chang'aa.
Isitoshe, katika mji wa Thika, gari la aina ya Toyota TX Prado lilikuwa limeegeshwa pembeni kama kawaida, ila ndani yake mlikuwa na magunia 12 ya bangi yenye thamani ya takriban milioni 10.
Waliweza kupata gari moja yenye iko hapa yenye ilikuwa imeegeshwa kando. Wakati wa officers walikaribia, dereva na abiria wake waliweza kushuka na kutema mbio, na hapo ndio officers walisuspect hiyo gari ingekuwa na kitu yenye sio ya kawaida. Walipoangalia ndani ndio waliweza kupata hii magunia 12 yote yenye imewekwa bangi yenye imekadiriwa kuwa ya thamani ya karibu milioni 10.
Hali si tofauti katika mitaa ya Gitongora, Ruiru, kwani katoni 138 za pombe haramu zimenaswa zikiwa zimepangwa kwa ustadi katika chupa zinazofanana na zile za kampuni maarufu za vileo. Huu si tu udanganyifu wa kibiashara bali tishio kwa afya ya umma. Mmoja alikamatwa ila mmiliki bado yumo mafichoni, lakini uchunguzi unaendelea na pombe sasa iko kwenye maabara ya serikali.
Kuna pombe haramu ambayo tumepata due to intelligence report ambayo tumepata, Na tumepata ni pombe haramu. Karibu cartons 138 cartons ambaye they are contained different assorted brands. Yeah, wanatumia chupa ama ya kampuni kama breweries, Kwal, yeah, na huyu mwenyewe mwenye hapa amekuwa anatembea kila mahali.
Uchunguzi unapoendelea ili kubaini madhara ya kiafya ya pombe na bangi iliyonaswa, polisi wametoa wito kwa wananchi kuwa waangalifu na kuripoti jambo lolote linalohusu mihadarati. Susan Locho, TV47.
Naam, asante sana Susan Locho kwa taarifa hiyo. Takriban watu milioni 42 katika ukanda wa Afrika Mashariki wanakabiliwa na uhaba wa chakula. Katika ripoti ya IGAD iliyozinduliwa hii leo nchini Kenya, watu milioni 1.8 ndio wameathirika, huku idadi hii ikitarajiwa kuongezeka hadi watu zaidi ya milioni 2, hasa msimu wa kiangazi wa Oktoba hadi Disemba ikikaribia. Kulingana na wataalam, uhaba huu wa chakula umechochewa hasa na migogoro ambao unashuhudiwa Afrika Mashariki, hasa katika nchi ya Sudan, Sudan Kusini na Somalia. Aidha, mabadiliko ya tabia nchi yametajwa kuwa chanzo kingine. Hebu tusikilize yaliyojiri.
So these are very, very, very worrying figures, and surely it calls for us to be mindful and come together to take note of this. And these show that we are not making sufficient progress towards ending hunger, achieving food security and improving nutrition by 2030. Our food systems remain fragile, and climate extremes continue to expose this fragility. Both the March and May and the ongoing June-September rains have supported crop and livestock in several areas.
Is not our forecasting capacity. We have solid early warnings. The challenge is translating those warnings into timely actions. Given current forecast of another below average rainy season across the Horn of Africa, FAO is calling for anticipatory actions now before the current drought escalates into a large-scale humanitarian emergency.
Currently, we are forecasting that we are going to have 1.8 million Kenyans who will require emergency food in the next 3 months because of the envisaged failure of rains. More than 4 billion shillings will be required to take care of that food shortage, so that the government buys food for people who will be affected by drought in the next 3 months.
Na tukitoka maeneo hayo kwingineko ni kwamba vituo vya kidijitali na teknohama, yani ICT hubs, katika maeneo mbalimbali nchini vimewawezesha vijana kujiajiri na kujitegemea, hali ambayo inatarajiwa kuchangia pakubwa katika kupunguza ukosefu wa ajira na kuimarisha uchumi nchini. Katika kituo cha Githunguri cha teknolojia ya habari na mawasiliano ICT, vijana wamefaidika pakubwa kutokana na ajira ya kidijitali ambazo zimekuwa chanzo kikuu cha kipato. Vijana hawa wametoa wito kwa Wizara ya Habari na Mawasiliano kuweza kupunguza kodi kwa vifaa wanavyotumia vya kidijitali, huku wakitaka serikali kuboresha miundombinu ya intaneti ili kurahisisha upatikanaji wa kazi za mtandaoni.
This program has reduced idleness, one, has improved security of the community because many youths, after leaving the school, have been idle, and we have urged them to join these hubs for mentorship programs, which has increased their literacy skills. They have fostered entrepreneurship and the community as well. In matters of security, it is manageable.
In fact, naweza suggest sana Hizi centers ziweze kujengwa at very local places ama very remote places, ndio watu wote waweze kuaccess. Saizi computer skills inafaa kuwa basic kwa kila mtu, inafaa kuwa necessity, kila mtu anafaa kuwa already amelearn kitu yote kuhusu computer.
One of the programs that should be implemented ni kama vitu more complex, like vitu kama software engineering, vitu kama AI, because that is where we are going right now. So tukisoma these courses, we are able to get more jobs, like tutakuwa in the job market, tutakuwa one step ahead.
Na tukiachana na taarifa hiyo, jaji wa mahakama kuu Alexander Muteti ameamuru kukamatwa kwa raia wa Uingereza anayekabiliwa na mashtaka ya mauaji yaliyotokea zaidi ya miaka 10 iliyopita katika mji wa Nanyuki katika kaunti ya Laikipia. Kwa mujibu wa taarifa kutoka ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma ODPP kupitia mawakili Vincent Monda na Gikui Gichuhi, mtuhumiwa ameshtakiwa kwa kosa la kumuua Agnes Wanjiru Wanjiku kati ya tarehe 31 Machi hadi tarehe 1 Aprili mwaka 2012 katika hoteli ya Lions Court mjini Nanyuki. Upande wa mashtaka umeeleza kuwa mtuhumiwa ambaye ni raia wa Uingereza hakufika mahakamani, jambo lililosababisha kuwasilishwa kwa ombi la kutolewa kwa amri ya kukamatwa kwake ili kuwezesha mchakato wa kumrejesha nchini kwa ajili ya kusikilizwa kwa kesi hiyo.
The court, having received murder information in respect of the death of one Agnes Wanjiru Wanjiku, and registered High Court criminal case number E012 of 2025, a citizen and resident of the United Kingdom who is said to be not to be within the jurisdiction of Kenya, and having been moved by the Director of Public Prosecutions for the issuance of a warrant of arrest, this court now grants the warrant of arrest as prayed. The court is satisfied that the bundle presented before it has reasonable details concerning the incident, and therefore there is probable cause to order the arrest of the accused and his surrender before this court for trial.
Mbali na taarifa hiyo, tukirejea jijini Nairobi ni kwamba awamu ya pili ya nyumba za bei nafuu katika mtaa wa mabanda wa Mukuru kwa Njenga katika eneo la South B hapa Nairobi imeanza rasmi. Bodi ya nyumba za bei nafuu ikishirikiana na mwakilishi wadi wa Nairobi South Waithera Chege imesema awamu hii ya pili itawafaidi wakazi 2,000 kutoka mitaa ya South B na Imara Daima ambao watapewa nyumba 4,500. Hafla hiyo usajili iliyokamilika leo imejiri miezi minne tangu kuzinduliwa kwa mradi wa nyumba za bei nafuu eneo la Mukuru na Rais William Ruto.
People want a dignified environment. Because if you look at the areas where they live in, there is number one, no water, no electricity, no gas. We are providing some of this dignified environment within Mukuru affordable housing area. Kwa awamu ya pili, we are focusing on over 2,000 residents. We have been able to register as at today only over 600 people. The previous time, we had a team of over 483 from South B only that got the houses at Mukuru. Now this team, if you combine that and the one that we are registering today, I will have just to say thank you to the affordable housing team because they are doing a very good work.
In October tunapeana nyumba zingine 4,500, na ambayo ndio maana tunafanya enumeration leo hapa na kwingine kule kwa DCC Imara Daima.
So far nimeregister bed sitter na naongojea so far kama 2 weeks to 3 weeks naweza kuwa nimepata message ndio niweze kupata nyumba sasa. Na nimeona iko sawa juu ile mradi yenye Ruto amekuja nayo ameweza kutufikishia kama sisi wananchi wa chini.
Kwingineko ni kwamba tukiingia michezoni, timu ya Kenya wachezaji walio chini ya miaka 20 Rising Starlets wanaendelea kunoa makali kwenye safari ya kuelekea mchujo wa kufuzu kwa kombe la dunia mwaka 2025. Kocha mkuu wa kikosi hicho Jacqueline Juma anapania kuunda kikosi chake kwa ajili ya kampeni hiyo. Wachezaji kadhaa ambao walishiriki kwenye kombe la dunia la wachezaji walio chini ya umri wa miaka 17 mwaka uliopita katika Jamhuri ya Dominica Wameitwa kwenye kikosi hicho. Baadhi yao ni Scovia Awuor, Velma Abwire, Efi Awuor, Lorin Lavonga, Rebecca Odato, Helima Imbachi, Marion Serenge na Valerie Nekesa.
Tumekuja tuka catch up na tukaendelea na hiyo speed yenye walikuwa na sahii pia hiyo speed inaendelea kusonga juu, na najua kila mtu ana work hard. Huwa na kila siku naomba Mungu nikisema nikikam kama national team hapa, nasema niko na goal moja, naenda nasema kama ni kufunga mabao mengi, nafunga mabao mengi nikisaidia team wa qualify next level.
Tunaenda kucheza nayo, si rahisi na si ngumu. Opponent mwenye atashika tactics vizuri ndo mwenye ataperform, atapata good results hiyo game. So sasa hivi venye zoezi iko tempo ya juu, si rahisi. Ukilegeza unakanyaga barabara.
Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba Espanyol iliitandika Mallorca.
Our world is changing every day, and so should we, for the better. Each week, we tackle the big why, the question that should be on everyone's minds. Why isn't this fixed yet? Deforestation, global warming, and the adverse effects of climate change. The future isn't just something that we inherit, it's something that we create. Join us on The Green Fix as we tell the stories of those who refuse to give up. When it comes to fixing the planet, there is no time to waste. Join me, Shiksha Arora, on Thursdays at 9 p.m. on The Green Fix as we look into the big why, you and I.
For comprehensive information and education on your health, Body Garage is here.
Don't allow anyone to pluck out your good tooth as long as it is strong and stable.
Cancer doesn't start today and you get the symptoms tomorrow. By the time you pick it or the time it is manifesting in you, probably will be there about 5 to 10 years.
The eye is the window to the rest of the body.
Don't forget to stay hydrated.
And of course, you at home, do take your water.
So the ultimate test is actually you check your urine. Your urine should be clear.
Clear like the water.
Yes. Should be able to see the other side of the urine. If your urine is colored or has changed color, you cannot see the other side, then you have not taken enough water.
Don't forget regular health checkups. Early detection saves lives.
I want the message be, we can prevent cervical cancer. We prevent cervical cancer in several ways. You have young girls and even somebody who's above that age, you can pay at least every 3 years. Somebody should have a pap smear done.
If you are 40, 45, 50, going upwards, once a year, please go see a doctor. Yeah, it's just for normal routine maintenance.
Naelekea mwendo wa saa 8, na asante sana pia mwelekezi Emmanuel Inonda pamoja na kikosi kizima ambacho kimefanikisha TV47 Matukio, na kutakia mchana mwema mtazamaji, zidi kutegea TV47. Shukrani za dhati, nimekuwa mtangazaji wako Paul Kirobi.